Alayhi wasallam. Amma ba'd, wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya kheri na amani mtukufu wa daraja Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wasalamuhu ala. Wapenzi wa Islam, niwahusieni kwa mara nyingine, pamoja na kutangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo kubwa na zito la kumcha Mwenyezi Mungu Allah azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, katika jambo hili la mwezi huu wa Shaabani, angalizo la Allah tabaraka wa taala linapatikana katika sura ya 69 aya namba 25. Hii ni suratu Ilhaqa Malhaqa, kwamba sura hii iko aya namba 25. Allah tabaraka wa taala anatuzungumzisha, lakini pia anatunasihi, lakini pia anatushauri kutokana na tukio linalopatikana katika mwezi huu wa Shaabani, na hasa katika maeneo ya yale madaftari au vitabu ambavyo kila mmoja wetu atapewa siku ya Kiyama. Na daftari hizi kwa mujibu wa Allah tabaraka wa taala zipo daftari tatu, lakini katika ule mtiririko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anafunga katika kila wiki siku mbili, kwa maana ya Jumatatu na Alhamis, alipoulizwa kwa nini anafunga Jumatatu, hapa panahitaji mazingatio ndugu zanguni, na hasa katika yale magomvi kwamba Rasulillah hivi ni kweli amezaliwa Rabiul Awwal? Hivi ni kweli Mtume amezaliwa Jumatatu? Katika mishkili ya namna hii, hadithi hii inatoa majibu. Alipoulizwa akasema anafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ndiyo siku yeye amezaliwa. Na hapa tunafundishwa kuhusiana na birthday, na sio birthday bali ni date day, siku ya kuzaliwa. Ukisema leo watu wanaadhimisha date day, tarehe ya kuzaliwa, hawaadhimishi siku ya kuzaliwa. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa, na kila mmoja wetu hapa anayo siku aliyozaliwa nayo. Achilia mbali kuadhimisha tarehe, njoo uadhimishe siku. Na ndiyo maana Rasulullah alikuwa akiadhimisha kwa kufunga, na kwa sababu ya upotevu wetu ndio maana Mtume anaadhimisha siku yake kwa kufunga, wewe unaadhimisha siku yako kwa kuwasha mishumaa, kuzima, kuweka keki na vitu vingine kama hivyo, kumwagiwa matope, kumwagiwa maji, kumwagiwa juisi. Ni kwa sababu tumejiweka mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah yeye kuadhimisha kwake siku ya kuzaliwa kwake na sio tarehe ya kuzaliwa kwake. Wewe Muislamu ukitaka kuadhimisha, unatakiwa uadhimishe siku yako uliyozaliwa ambayo itapatikana kila wiki, kama ambavyo Mtume Muhammad siku yake ya kuzaliwa inapatikana kila wiki. Maana yake kila wiki anafunga kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Wewe unasubiri mwaka mara moja ndio unafanya birthday, na sio birthday, unafanya birthday, tarehe yako ya kuzaliwa. Lakini alipokuja kuulizwa kuhusiana na kufunga kwake Alhamisi, akasema, hiyo ndio sehemu ya kwanza, akasema hii Alhamisi ndiyo daftari ya kila wiki ya matendo ya kila mja inapanda kwenda mbinguni. Daftari yako ya matendo ya wiki inakamilika Alhamisi, kurasa yake ya mwisho inajaa Alhamisi. Kwa hiyo anafunga Alhamisi, anasema ni kwa sababu natamani na napenda daftari yangu siku yake ya mwisho ya kupanda ipande ikiwa imejaa ibada ya funga.
Ndugu yangu Muislamu, nawe ni kushauri, kama kweli wewe ni ahbabu Rasulullah, ni mpenzi wa Mtume, basi uliza baba yako na mama yako kama yupo, ama uliza mkubwa wako ambaye alikuwepo wakati unazaliwa, muulize nilizaliwa siku gani. Lakini walillahi alhamdu, wako waliozaliwa Ijumaa kama leo wanaitwa Juma. Siku yako ya kufunga itakuwa Ijumaa, itangulie kwa siku moja au siku nyingine. Wapo wanaoitwa Mosi kama sio Moshi, au watakuwa wamezaliwa Jumamosi. Wapo wanaoitwa Pili, bila shaka huyu amezaliwa Jumapili. Wapo wanaoitwa Tatu, bila shaka amezaliwa naye Jumatatu, sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko Mwanne, yuko Jumanne, amezaliwa siku hiyo. Funga siku yako hiyo ili uadhimishe siku yako ya kuzaliwa, uiadhimishe kwa kusherehekea kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufunga Alhamisi. Wapo mwanahamisi, wapo Hamisi. Fungeni siku yenu ya Alhamisi, muue ndege wawili kwa jiwe moja. Unafunga nawe ukiambatanishwa na Mtume Muhammad, siku yako daftari la amali linakwenda, wakati huo unaadhimisha siku yako ya kuzaliwa. Mpenzi Muislamu, daftari yako ya matendo yako uliyoyafanya ya kila wiki, hiyo ni ya kwanza, ya kila wiki inapanda Alhamisi. Hii Shaabani ni daftari ya matendo ya kila mwaka. Tutakapoingia Ijumaa inayofuata siku ya tarehe 29, kurasa yako ya mwisho inajazwa, ndiyo daftari yako ya mwaka itakayopanda. Ndugu yangu Muislamu, wewe hapo ulipo, chukua jumla ya umri wako ulionayo, miaka yako ulionayo sasa, kisha toa miaka 15. Ni hesabu rahisi tu, miaka yako ulionayo toa miaka 15, lundo la miaka ulilobakiwa nalo. Kama una lundo la miaka 60 ndio umebakiwa nayo, kwa maana una miaka 75. Una lundo la miaka 35, maana yake una umri miaka 50. Una lundo la miaka 40, maana yake wewe una miaka 55 leo. Miaka yako hiyo 40 ndiyo daftari, maanake lile daftari lako kule lina kurasa 40, kila kurasa moja mwaka mmoja. Maana yake una lijidaftari lenye kurasa 40 kama unakufa sasa. Ndilo hilo Allah tabaraka wa taala, kwa mujibu wa wewe mwenyewe, ndilo hilo Allah tabaraka wa taala amekuandalia. Na Allah tabaraka wa taala anasema, wa ammaman utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Hiyo ndo daftari ya kwanza, na hizi daftari ziko tatu. Kwa hivyo leo tungeweza kuiangalia daftari namba 1 ambayo kwa sababu zimebakia Ijumaa mbili, pengine watakaokuja watakuja kukumalizieni daftari zile zingine mbili, ambao mwingine wa amaman utiya kitaba waraa dhahri, hiyo ni daftari namba 2. Lakini wapo wale fa amaman utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura ila akhir. Hii ni daftari namba 3. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, sio ya kuchagua, ni wewe mwenyewe unatengeneza daftari gani? Unatengeneza daftari ya mkono wa kushoto. Wa amaman utiya kitabahu bishimali, wale ambao watakaopewa daftari yao ya amali kwa mkono wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, watasema laiti nisingepewa kitabu changu, yani madudu yaliyokuwemo mule. Na kwa sababu anapewa kitabu chake mkono wa kushoto, anatamani asingepewa kabisa kitabu chake. Wala maadri ma hisabia, tena anasema laiti umauti ungekuwa ndio umemaliza. Na wapo wapuuzi mpaka leo wana msemo wao wa kipuuzi, wanasema aliyekwenda kule akhira akakutana na mabalaa ya kule akarudi kutuelezea ni nani.
Ndio huyu anayetamani kwamba akifa awe amekufa, kusiwe na chochote. Yani ukifa umekufa, imeisha. Kama vile hili jengo likibomolewa, liwe limebomolewa, hakuna tena mashtaka, hakuna tena nini wala nini. Kwa mwanadamu, kwa nafsi hai, sio hivyo kwamba ukifa ujue utafufuliwa uende ukakutane na Allah tabaraka wa taala. Lakini pia atasema ya laitaha kanatil qadhiya, laiti umauti ungemaliza kila kitu changu. Hajui hesabu yake, na anasema wala adri ma hisabia, wai singejua hesabu zangu za matendo. Yani asingejua, na uwezi jua kwa sababu ukishatenda umeshasahau. Na ndio maana Allah ametuwekea waangalizi, anayetuangalia kulia na kushoto, anarekodi kila kile unachokisema. Hata ukitukana moyoni, yeye anajua umetukana. Umemfyonya mtu, anajua. Hata umempiga teke kwa makusudi paka ambaye hajakuudhi, hii pia itakwenda kukushtaki. Kakuchokoza nini? Umekutana naye, unapishana naye, umempiga shuti, ukimnyima chakula mpaka unayemfuga, una jambo la kwenda kumjibu Allah tabaraka wa taala. Anatuambia wala maadri ma hisabia, nisingezijua hesabu zangu. Ya laitaha kanat alqadhiya, laiti umauti ungemaliza kila kitu, lakini ma aghna anni malia, mali yangu leo hainifai chochote. Ni tajiri, iwe ni Mo, iwe ni Bakhresa, iwe ni GSM, iwe ni nani, maadamu utajiri wake ameupataje, maadamu utajiri wake anautumiaje, analo la kwenda kumjibu Allah tabaraka wa taala. Ma aghna anni malia, mali yako hata hiyo ulio nayo, hata una kijumba chako kimoja cha vyumba sita vinne umepangisha, Allah tabaraka wa taala atakuja kuuliza. Lakini pia halaka anni sultani, ni wenye vyeo, wenye mamlaka, iwe imamu, mjumbe wa serikali ya mtaa, mjumbe wa nyumba 70, umekuwa afisa mtendaji kata, afisa mtendaji wa mtaa, umekuwa sijui, umekuwa diwani wa kata, umekuwa mbunge, umekuwa waziri, umekuwa rais, umekuwa nani. Halaka anni sultani, utawala wako usipoutumia vizuri utakwenda kujibu kwa Allah tabaraka wa taala na hautakusaidia. Na kwa sababu hiyo Allah tabaraka wa taala ataagiza malaika khudhuhu faghulluhu, mkamateni. Biashara ndio imeshamalizika, daftari yako umeshapewa, ima mkono wa kushoto, ima nyuma ya mgongo, ima mkono wa kulia. Unatengeneza daftari gani? Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala atujalie, atuongoze, atuwafikishe tuweze kumaliza vyema na daftari yetu kwenye mwaka huu ikawe yenye neema, ikawe nzuri, ambayo itakwenda kututengenezea daftari ambazo tutapewa siku ya Kiyama na Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala atuongoze katika njia iliyonyooka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا أرنا الحق الحق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى اللهم على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى.